Mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Basi acha tuchukue muda huu kwa ajili ya maombi, kwa sababu maombi ndiyo silaha ya Mkristo, na Mkristo bila maombi ni bure. Inafananishwa kama vile taa isiyokuwa na mafuta, ni bure. Haleluya. Basi tunakwenda kuanza ibada yetu ya siku ya leo kwa maombi, na baada ya kufungua kwa maombi tutaingia kinaganaga katika maombi kwa ajili ya kuombea vitu kadhaa wa kadhaa, kwa ajili ya kuombea maisha yetu na kwa ajili ya kuombea kanisa hili. Kwa hiyo tunasimama kanisa wote mzima kwa ajili ya kumrudishia Bwana utukufu ili tupate kwenda kufungua ibada ya leo kwa maombi. Tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama na huu twaja mbele ya uso wako Bwana kwa ajili ya kuja kukuhimidi na kukuinua na kukutukuza. Baba, wengi walitamani kibali na neema kama na hii wapate kuwa mbele ya uso wako, lakini haikuwezekana Bwana. Sisi ambao tumefika jioni ya leo Bwana, sio kwa uwezo wetu, sio kwa akili zetu, sio kwa maarifa yetu, bali ni kwa uwezo wako na nguvu zako na neema yako ya Golgotha umependezwa kwa muda kama nao tupate kuwa mbele za uso wako. Hivyo ninasema acha uhimidiwe, acha uinuliwe Bwana, acha utukuzwe. Tazama tunakwenda kuianza ibada yetu, tunahitaji Roho wako Bwana atutangulie, Roho wako atuonekanie. Anza nasi kama vile Alfa na upate kumaliza nasi kama vile Omega. Wale wote ambao bado wako njiani na wakabidhi mikononi mwako, nikiomba Bwana waongoze, uwalinde na kuwachunga, uwatetee na kuwashindishia na makusudi yote ya mwovu shetani, kama vile pepo za trafiki na hali kadhalika, ninaziharibu na kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo, ili wafikapo mahali hapa Bwana wafike kwa usalama, ili utukufu ukurudilie wewe. Tunalimidi jina lako na kulitukuza, kwa sababu utaanza nasi na utamaliza nasi kwa jina la Yesu. Amen. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anayoyatenda katika maisha yetu. Kwa wewe kuwa hai kwa muda kama nao, kwa wewe kuwa salama kwa muda kama nao, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, bali ni kwa neema ya Mungu, na ndio maana tutakwenda kumshukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote nashukuru we. Niseme nini, niseme nini, nini Bwana, kwa yote nashukuru. Oh, tuseme nini Bwana, tuseme nini Bwana, tuseme nini Bwana, kwa yote twashukuru Baba. Tuseme nini, tuseme nini Bwana, kwa yote na oh, uhai umetupa, ulinzi umetupa, tuseme nini Bwana, kwa yote nashukuru Baba. Niseme nini, niseme nini Bwana wangu, yote nashukuru.
Ajabu anayoyatenda katika maisha yako. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama na huu twaja mbele za uso wako Bwana, tukipaza sauti kwa ajili ya kushukuru kwa makuu na maajabu unayoyatenda. Tazama tunakuja kukushukuru kwa sababu huko mwema, uko mwema Bwana katika maisha yetu, uko mwema katikati yetu Bwana, tukitafakari Bwana kule ulikotutoa na hapa tulipo kwa leo Bwana, sio kwa nguvu zangu wala sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema yako. Ndio maana kwa muda kama na Bwana naenda kusema asante kimbilio, naenda kukushukuru mwamba, naenda kukushukuru Baba kwa sababu ya makuu na maajabu unaonitendea, kwa makuu na maajabu unayoyatenda katika maisha yangu, unayoyatenda katika familia yangu, unayoyatenda katika kanisa hili, unayoyatenda katika ndoa yangu. Bwana, ninaendelea kulishukuru jina lako kwa sababu huko mwema. Ninasema hachopewe sifa, nasema hachohimidiwe, nasema hachoinuliwe, nasema hachotukuzwe Bwana. Utukufu na wewe Bwana, sifa zina wewe, zikurudililie kwa sababu uko yote katika yote. Ninalimidi jina lako na kulitukuza, ninalisifu jina lako na kuliabudu. Ninasema asante kimbilio, nasema asante Mwokozi wangu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ule mlango mmoja wa jikoni ujikaze tuufunge na tuangalie angalie watoto wetu wasiwe wanaondoka ondoka. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kualika damu ya Yesu Kristo, kisima cha damu ya pekee, ipate kukutakasa, ipate kukusafisha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Imba damu, damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Imba damu, damu ya Yesu, oh, imba damu, damu ya Yesu, oh, imba damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama nao unaenda kualika damu yako Bwana, damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye uwezo, damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi Bwana, ipate kunitakasa na kuniosha na kunisafisha kwa yote Bwana ambayo nimekutenda yasiyokurudishia utukufu, yasiyokupendeza. Baba, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba nikisema kwamba sikutenda dhambi Bwana, nitakuwa nimekufanya kuwa mwongo kimbilio. Hivyo nashuka chini ya wingu lako, nashuka chini ya magoti yako, nashuka chini Bwana yako kuomba rehema. Unirehemu na kunitakasa na kuniosha, unisafishe kwa damu yako ya thamani, unisafishe kwa damu yako yenye mamlaka, unisafishe kwa damu yako yenye uwezo, initakase na kuniosha, inisafishe na kunikubali, nipate kibali machoni pako, nikubalike mbele za uso wako. Baba, ninakwenda kualika damu yako itakase na kuosha kila mmoja aliye mahali hapa, itakase.
Itakase mama, itakase baba, itakase vijana, itakase sisi sote Bwana. Tutakasike kwa damu yako, tutakasike kwa damu ya pekee, tutakasike kwa damu yenye uwezo, tutakasike kwa damu yenye mamlaka, tutakasike kwa damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ipate kututakasa na kutuosha, ipate kutusafisha na kutupa kibali mbele za uso wako. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kualika presence ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana apate kututawala, Roho wa Bwana apate kwenda kutuongoza na kutuonekania katika ibada ya siku ya leo, na kuongoza maisha yetu na kuongoza masemi yetu pamoja na mwenendo wetu. Utukaribie Baba, tunakuomba. Baba tunakuomba. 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 Saa inaenea Baba tenda kazi we. Inaenea Baba tenda nyewe. Saa inaenea Baba tenda kazi we. Inaenea Baba tenda, utukaribie Baba tunakuomba. Ye Baba tunakuomba, utukaribie Baba tunakuomba. Baba tunakuomba. Oh, haleluya, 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 haleluya. Karibu kwa kualika presence ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama na huu tunakwenda kualika Roho wako. Acha Roho wako apate kwenda kututawala na kutuongoza Bwana. Baba, tunahitaji kuongozwa na Roho wako, tunahitaji kuongozwa na presence yako. Ongoza kanisa yako Bwana, ongoza Wakristo wako Bwana, ongoza watoto wako kimbilio wanaoishi hapa Sweden, ongoza kanisa yote mzima kwa ujumla. Ninahitaji uniongoze, ninahitaji uongoze mama aliye mahali hapa, uongoze baba aliye mahali hapa, uongoze vijana walio mahali hapa. Baba, tunahitaji kuongozwa nawe kwa sababu tunajua na kuelewa ya kwamba hatuwezi sisi wenyewe, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe kimbilio. Ndio maana tunahitaji ututawale, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji presence yako, tunahitaji utukufu wako, tunahitaji uwepo wako Bwana. Utamalaki mahali hapa, ujitukuze kwa siku ya leo, ujitukuze mahali hapa kwa siku ya leo Bwana. Utukufu ukurudie wewe, heshima ikurudie wewe milele na milele, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaa hapa ambapo tumefika, tunafika mwisho wa kipindi chetu cha maombezi. Lakini kabla hatujamalizia kinaganaga, najua ya kwamba uko na haja ambayo unahitaji Mungu akutendee. Kwa sababu hiyo nitakwenda kumuomba Mama Angel apate kwenda kuombea mahitaji ya watoto wa Mungu, na atakapomalizia basi msimamizi wa siku ya leo atakwenda kuchukua mic na kuendelesha na huduma zinazobaki. Tulikuwa na huduma kwanza ya maombi, tumemaliza. Mungu atubariki. Karibu kwa maombi mama.
Mungu Baba, tunakushukuru mfalme wa vita, tunakuwa mbele za macho zako kwa mchana wa leo. Tunakuwa hapa Mungu na mahitaji yetu, ili uone watoto wa kanisa la Neema Mungu. Watoto wanakuwa machoni mwako Baba, tunaomba mkono wako na rehema zako ili tuonekane ndani ya nyumba yako, tuonekane ndani ya wana wako Baba, utuguse, utuonekee kwa jina la Yesu Kristo, ili uonekane ndani ya watoto zetu, ili uonekane ndani ya sisi wazazi, Baba, ili tuingie katika nchi ya Siberia. Uliona kama tutatangaza injili yako, tutakutumikia Baba. Utusaidie kwa ile kujitoa kukutumikia wewe, wache tuone mkono wako na nuru yako. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Wewe unatosha Mungu, wewe unaenea, hakuna mwingine tunayemtegemea isipokuwa wewe. Ulisema mtegemee mwanadamu alaaniwe, amtegemee wewe Bwana abarikiwe. Wache kwa ile kukutegemea tuone baraka zako na nuru zako. Mungu Baba, usaidie watoto wetu katika hii nchi, uwasaidie kabisa, uwasaidie, watetee, uwatetee Baba. Hakuna mwingine atakayewatetea isipokuwa wewe. Unatosha kwa ajili ya maisha yetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe. Unatosha kwa ajili yetu, utaendelea kututetea na kutulinda katika vyote vile vinavyoonekana ni vigumu kwetu, utavifanya kuwa vipesi kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo, mkono wako na pendo lako utudumishe na kutulindia maisha yetu. Kupitia ile jina la Yesu Mungu tunashukuru Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunaendelea na vipindi vyetu kama kawaida. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa ushuhuda. Tunakaribisha yule ambaye ana ushuhuda kwa kumshuhudia Mungu. Karibu. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Mimi nasimama kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo anaendelea kutenda ndani ya maisha yangu. Ilikuwa ni dimasha yenyewe ilipita, nilikuwa na nimero ya mtu mwenye nilipewaka kusema kama iko na nyumba yenye iko natafuta mtu wa kupangisha. Kwa hiyo sasa ule mtu tukawa tunaongea kila mara tukiongea, oh, mwenye nyumba haiko, mwenye nyumba anagonjwa, utakia kuvisning, tutapanga visning, akawa ananiambia pia tu vitu ya hivyo. Sasa ile dimasha yenyewe ilipita nilikuwa na visning. Baada ya visning tukawa tunaendelea kuongea mimi na yeye, na hiyo nyumba nilienda nikaangalia, nyumba ni kidogo lakini kwa Sweden ni nzuri, ni nzuri na iko fitia. Kwa hiyo Mungu akisaidia mwezi wa 5 naweza kuhamia pale Fitia. Kwa hiyo sijapewa hizo funguo natakiwa nipewe siku ya 3. Juu nitapana deposit siku ya 3. Kwa hiyo nikipana deposit watanipatia funguo za nyumba. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kama kuna mwingine ambaye bado ana ushuhuda, anakaribishwa. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nikiangalia naona sisi wote ni watoto wa nyumba na hakuna mgeni katikati yetu. Mwangalie tu jirani yako na umsalimie, mpatie jirani yako mkono, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Basi tunafika muda wa kusikia nyimbo kutoka kwa waimbaji. Karibu kwaya kwa kutupa mahubiri kupitia nyimbo. Tutaunganisha na sifa na maabudu.
Mbinguni wanakuimbia sifa, malaika wanasifu wakisema mtakatifu, wazee 24 wanakutukuza Bwana, makerubi maserafi wanakutukuza wewe, nasi dunia tunaimba sifa zako, nasi dunia tunaimba sifa zako. Ni wewe Mungu, tunakuabudu Bwana, pokea sifa, tunakutukuza wewe, ni wewe Mungu, tunakuabudu Bwana, pokea sifa, tunakutukuza wewe. Shuka, shuka, tukuone wewe. Shuka, shuka, tusikie uwepo wako. Shuka, shuka, tukuone wewe. Shuka, shuka, tusikie uwepo wako. Bwana shuka. Wewe ni Mungu wakati wote. Wewe ni Baba mtakatifu. Wewe ni Jehova, pokea sifa. Jina lako Yesu faraja yangu. Twakuabudu tukinyosha mikono yetu, sifa ikurudiwe. Twakuabudu tukinyosha mikono yetu, sifa ikurudiwe. Twakuabudu
Misri wakafa, katika nchi ya Misri wakafa. Bwana Mungu akisema hakuna wa kupinga. Bwana Mungu akisema hakuna wa kupinga. Bwana Mungu akisema hakuna wa kupinga, hakuna.
Tusimame tumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumwabudu Mungu. Tusimame tumchezee Bwana. Uko tayari? Pepea, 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 pepea. Haleluya. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Baba? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Baba? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Baba? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani tena? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Baba? Mungu wa baraka ni Yesu, Mungu wa baraka, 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 Mungu wa baraka. Twende hivi, tumuinue Mungu. Tumuinue Mungu kanisa nzima. Tumuinue, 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 tumuinue. Inua, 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 inua. Woo! Hallelujah. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani Baba? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani tena? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani tena? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani tena? Oh, Mungu wa baraka, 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 Mungu wa baraka. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu, hakuna Baba, hakuna Baba, hakuna Mungu kama wewe, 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 hakuna Baba, hakuna Baba, hakuna Baba, Mataifa yote yatakusanyika,
Mbele yake Bwana Mwokozi,
wa mama na wa baba watakuwa pale,
mbele yake Bwana Mwokozi,
vijana na watoto watakuwa pale,
mbele yake Bwana Mwokozi.
Oh, wataimba, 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 oh, wataimba, oh, wataimba, oh, wataimba, oh, wataruka, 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 oh, wataruka, wataruka, oh, wataruka, oh, watacheza, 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 oh, watacheza, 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 watapepea, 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 oh, watapepea, wakishangilia, wakishangilia. Oh, mataifa yote yatakusanyika mbele,
Yake Bwana Mwokozi,
mataifa yote yatakusanyika mbele,
yake Bwana Mwokozi,
watoto na wamama watakuwa pale,
mbele yake Bwana Mwokozi,
vijana na mabinti watakusanyika mbele.
mbele yake Bwana Mwokozi.
Oh, wataimba, wataimba, oh, wataimba, oh, wataimba, wataimba, oh, wataimba, oh, wataimba, oh, wataimba, oh, wataimba, oh, wataimba, wataimba, oh, wataimba, oh, watacheza, oh, watacheza, oh, watacheza, oh, watacheza, oh, watacheza, oh, watacheza. Inua, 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 inua. Tubariki wa mama, tubariki wa mama, tubariki wa mama, tubariki tena. Bariki, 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 bariki. Tubariki watoto wetu, tubariki watoto wetu. Twende, bariki, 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 bariki. Tumwinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Tumwinue, tumwinue,
Ya maisha yangu. Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Upendo, upendo
Kwa Yesu,
upendo, upendo, upendo
kwa Yesu,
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 upendo, upendo, upendo
kwa Yesu,
upendo, upendo, upendo
kwa Yesu,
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 amani, amani, amani kwa
kwa Yesu,
amani, amani, amani kwa nani?
kwa Yesu,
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 Baraka, baraka kwa nani?
kwa Yesu,
Baraka, baraka kwa nani?
kwa Yesu,
Oh, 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 baraka kwa nani?
kwa Yesu,
Upendo, upendo
kwa Yesu,
upendo, upendo, upendo
kwa Yesu,
upendo wa nani?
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 kwa Yesu.
Mpendwa, mwambie Mungu anatosha, anaenea ndani ya maisha yako. Mtukuze Mungu kupitia matendo. Mwambie Mungu anatosha, anaenea ndani ya maisha yako.
Jina lako liinuliwe mchana wa leo. Mungu unazidi kutujenga, kutoka kwako naendelea kutubariki,
Ndani ya maisha yako. Baba,
kubarikiwa jina lako Bwana. Hakuna mwingine wa kuabudiwa kinyume Bwana na wewe. Tunakutukuza, tunakuabudu Yesu. Milele na milele, sifa na heshima kwako Yesu. Wastahili heshima kimbilio, wastahili kimbilio kuinuliwa. Yesu, hakuna aliye kama na wewe. Tunakushukuru kwa yote Bwana, ibada tusaidie. Tunakushukuru kimbilio kwa upendo wako, tunakushukuru kwa amani yako kimbilio, Waimbaji. Basi tunafika muda ambao ni muda wa kusikia neno kutoka kwa aliyeandaliwa kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Tutampatia mama Angel kuombea mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu kwa mama.
Mungu Baba, tunakushukuru Mwamba wa vita. Tunasema asante na shukrani. Tumekwisha kutekeleza neno zako. Tunataka subiri maneno yako ya uzima. Mhubiri anataka simama, tunamtia mikononi mwako. Umubariki kwa mchana wa leo, umutumie kama chombo chako. Mahali atakapotoa atapungukiwa, umujaze utukufu wako ili neema yako onekane kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili tena wewe unaenea. Mungu msaidie, muongoze kama mwana wako, muongoze kama mtumishi wako. Wache mubariki kwa mchana wa leo. Mungu, na sisi tutakapoyasikiliza, wache afanye majengo ndani ya mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, utubariki kwa mchana wa leo ili tuone utukufu wako na neema zako, maana wewe unastahili tena wewe unaenea, hautatupungukia kamwe, utakuwa upande wetu kwa mchana wa leo. Kupitia ile jina la Yesu Mwokozi tunashukuru hivyo Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akubariki wewe ambao umepata fursa hii ya kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Haleluya. Basi nafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia somo la siku ya leo ambao tuko tunaendelea na kitabu cha Yakobo. Tunaendelea na hiki kitabu cha Yakobo. Nina imani ya kwamba kwenye kitabu hichi cha Yakobo kitakapokuwa tumekimaliza, tutakuwa tumepiga hatua fulani kwa wale ambao tutakuwa tumefuata mafundisho yaliyomo katika kitabu hiki cha Yakobo. Haleluya. Wiki jana tulitazama Yakobo 3, alikuwa na vitu vingi ambavyo alituambia. Na ukiangalia kuanzia kwenye Yakobo 3 na Yakobo huyu tutakayeanza siku ya leo ambao ni Yakobo 4, wanaongelea mambo makubwa na mambo muhimu ambao wanaongelea, Yakobo anaongelea zaidi sana ni kwa ajili ya gisi ndugu na ndugu wanavyopaswa kuishi, au gisi jamii inavyopaswa kuishi, au gisi kanisa inavyopaswa kuishi, au gisi mtu na mwingine anavyopaswa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo muhimu ambayo Yakobo anakwenda kutueleza. Na uzuri tena wa huyu Yakobo, haya mambo anayokwenda kutueleza ni mambo ambayo na yeye alishuhudia kwa macho yake miaka 2000 kabla. Yalikuwa yakifanya nini? Yakitendeka ndani ya kanisa, yalikuwa yakitendeka ndani ya jamii aliyokuwa anaishi, yalikuwa yakitendeka ndani ya makundi ya watu aliyokuwa anaishi. Na zaidi ya yote, kama jinsi nilivyosema mwanzoni ya kwamba Yakobo huyu alikuwa ni kuhani. Alikuwa ni mmoja aliyeiongoza kanisa ya kwanza iliyojengwa iliyokuwa pale Yerusalemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo huyu pia ndiyo yule yule hatujamgeuza, ni yule yule ambaye alikuwa mdogo yake wa Yesu Kristo, mama mmoja. Haleluya. Ndio huyu Yakobo tunamnena siku ya leo. Kwa hiyo mambo haya aliyaona na aliyashuhudia, ambayo tunazungumza kwa leo ni yale yale yaliyotendeka kwa Wakristo wa zamani. Ndio maana leo tena Yakobo anakwenda kutusaidia. Kwa sababu hiyo nitakwenda kukuomba mtoto wa kanisa la Neema kutekeleza na kuwa makini, kwa sababu somo hili si somo rahisi, bali ni somo ngumu. Tunaanza Yakobo 4:1 inasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Ninarudilia tena Yakobo 4:1 anasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala muwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Tumalizie kwanza hapo. Nadhani huyu Yakobo tutamuendelesha siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yakobo tutamuendelesha siku nyingine. Lakini kwa leo tusimamie kwanza hapo ambapo panakuja swali.
Ya kwamba vita vyatoka wapi? Vita kati yenu vinatoka wapi? Vita kati ya Wakristo vinatoka wapi? Vita ndani ya kanisa hili la Neema vinatoka wapi? Tutamwendelesha huko siku nyingine, lakini kwa leo tutengeneze kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinatoka wapi? Tuchangie sasa. Jamani, kanisa mpo? Wakristo mpo? Vita vinatoka wapi? Mimi Mkristo wa kanisa la Neema, miezi 6 kanisa la Neema halijui mimi niko wapi. Hakuna habari yoyote ile ambayo umefikisha kwenye kanisa la Neema. Je, wewe ni Mkristo wa kanisa la Neema au hapana? Tunachangia. Nirudilie swali halikueleweka. Mimi Mkristo wa kanisa la Neema, miezi 6 au na mwaka hakuna na habari kwa kanisa kwamba jamani mimi sipatikane kwa sababu iyi. Kimya. Haupatikani kwa kanisa, kanisa haina habari kuhusu wewe. Je, wewe ni Mkristo wa Neema au hapana? Wenyewe wanasema hapana, tupandishe vidole jamani. Wenyewe wanasema ndio ni Mkristo wa Neema, tupandishe vidole. Haleluya. Vita kati yenu vinatoka wapi? Sasa wewe ambao miezi 6 mwaka haupatikani, ambao kanisa la Neema halijui, hapa tumeamua sisi sote kama kwa umoja, ambao kanisa la Neema halijui kama wewe ni Mkristo au hauko Mkristo. Kwa mfano, unapata msiba. Unapata nini? Unapata nini? Kanisa la Neema likuye au lisikuye? Sasa si ndo kanisa la Neema kwanza. Tujitoe pa nafasi ya mwenye amefiwa. Tujitie pa nafasi, sote ndio kanisa la Neema. Jamani, kwa ule mtu twende tusiende? Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema twende tupandishe vidole. Wanaosema tusiende, ambao hawajui wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Vita, swali iko pale pale. Vita kati yenu vinatoka wapi? Wewe sasa ndio umefiwa. Wewe ambaye umefiwa, haukuona kanisa la Neema. Uko na yako miezi 6 au mwaka ufikaje kanisa la Neema. Haukuona kanisa la Neema, unafanyaje? Unatoka, utabaki? Tuwe honest, tuwe wasema ukweli. Wewe sasa umefiwa, uko na mwaka wako mmoja miezi 6, haufikaje kwa kanisa la Neema. Alafu unafiwa, kanisa la Neema halikukuja. Kila mtu awe wazi hapa. Leo tuko tunatengeneza vita kati yetu vinatoka wapi? Kanisa la Neema haukuliona, haukuona mtu hata mmoja wa kanisa la Neema. Maamuzi yako yatakuwaje? Haleluya. Swali imesikilika. Ehe. Tumesema ya kwamba wewe umefiwa wiki moja, uko na miezi 6, mwaka, kanisa la Neema ijui uko wapi. Tukaulizana twende au tusiende. Kila mtu tumepata swali jibu, si ndio hivyo? Sasa swali inakuwa wewe sasa ujitie pa nafasi ya mtu ambaye amefiwa, alafu haukuona kanisa la Neema. Uwe muwazi, uko na yako miezi 6 au mwaka ufikaje kwa kanisa, umefiwa, haukuona kanisa la Neema, utakwazika hautakwazika? Tuseme kwanza, kwa mfano tuanze na hapa pa kusema hatukupata taarifa au haukupigia kanisa habari kuiambia kwamba nimefiwa, alafu kanisa haikupatikana, utasirika hautasirika? Utaacha kanisa juu haikufika? Leo tuko tunachanga, kila mtu ataongea.
Msiba ni kitu kingine. Msiba ni kitu kingine. Leo ni wewe, kesho ni mie. Wewe unamkinda tu, naenda unamfariji, unarudia.
Hakukupigia simu ya kwamba iko na msiba,
Utasikia na habari, utaenda tu.
utaenda tu. Mama Rebeka anasema kwamba utasikia na habari, utafanya nini? Utaenda tu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Vita vinatoka, mkiangalia swali iko vita vinatoka wapi kati yenu? Leo mimi na wewe tutapata jibu, vita vinatoka wapi? Yawezekana vita ambayo tunaikalia kwa tunashota vidole kanisa, tunakuwa tunashota vidole wa Kristo, tunakuwa tunashotiana vidole mmoja kwa mwingine, kumbe vita, waanzilishaji wa vita ni sisi wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Rebeka ameuliza swali nzuri. Acha sasa nichukue niende huu upande. Benye bako na bafie bapandishe vidole.
Pale kwa mama Rebeka tunaongezea na mtu utaenda kama mtu, hapana kama kanisa la Neema.
Eti utaenda kama mtu na hapana kama kanisa la nini? La Neema. Ndio kusema kama uone kanisa la Neema we mwenyewe uko na mwaka na miezi haufikai kukanisa, ukiona Gilbert bamekuya kama vile Gilbert, hakukuya kama vile kanisa nini? La Neema. Ndio kusema tu tunajifunza ili upate kuliona kanisa la Neema, unaanza kupata picha ya kusema ni kitu gani kenye unapaswa kufanya. Tunaendelea, wenyewe wako na bafie bapandishe kwa vidole. Benye maisha zala wako na bafie. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba unatarajia siku moja fie yako afanye nini? Aolewe, si ndio hivyo? Unaitarajia binti wako siku moja afanye nini? Aowe, si ndio hivyo? Jamani, tu tunajibiana, si ndio hivyo? Au nyinyi mnapenda bafie baba nikala tu kunyumba? Aolewe. Sasa mukanisa, mumamariage za kanisa wewe afanyaki nini? Auendaki. Si ndio hivyo? Si ndio tunauliza sasa? Mariage za kanisa wewe afanyage nini? Auendaki, eh? Alafu ya kwako wewe batu wasipokuya utasirika hautasirika? Niko nauliza swali tu, tunajibia wazi. Juu haya ndio vita kati yenu vinatoka wapi? Haleluya. Vita kati yetu vinatoka wapi? Ndio wakati utatatua hivi ndio tutajua vita vinatoka wapi. Utasirika hautasirika? Aendake kwa mariage ya wenzake au nasemaje? Ai, twende kama vile kikanisa au twende mbo kanisa. Kwa hii hatua inapaswa kwenda tu, uwe unaendaka uwe auendaki, kanisa itafanya nini? Itaenda. Lakini swali iko kwa wewe mama au wewe baba mwenyewe, harusi ya wengine mkanisa auendaki, yako je? Mbele ya kukaribia kufanya tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mama Rebeka anasema vita kati yenu vinatoka wapi? Vita kati yetu vinatoka wapi? Wakati wenye vita mariage zinakuwa, mimi acha niwaambieni kwanza mfano huu. Mimi huwa namshukuru Mungu kwa sababu mamangu mkwe kwenye niliendaka kuoa alikuwa na kipaji cha kuwa anaenda kwa mariage. Na nilionea kwa nini? Nilioneaka kwa manguo juu wakati wa zawadi ya kitchen party nilienezaka vikwembe. Kama ningelikuwa eti niko maskini, nilikuwa ninapata pa kuanzia. Ningefunguaka tu duka mule Mugoma juu nilikuwa na piese 100 na vitu za vikwembe. Vikwembe tu hivi. Nilijazaka sakoshi mbili, nilikata mara pili sakoshi mbili ndio nikaenda nazo Malawi. Haleluya. Nikasema oh, huyu alikuwa anaenda kwa sababu kila mmoja mama anakuwa yuko naangalia, alikuya alileteaga mtoto wangu kado, kwa hiyo hacha na mimi nifanye nini? Siwezi kosa. Si ndio hivyo wa mama? Sema baba tukwagi na hivyo. Vita katikati yetu vinatoka wapi? Kwa hiyo ikiwa uko mama hapa, uko na watoto wa kike utaowesha, anza jifunza kuwa unaenda kwa mariage ya watoto wa wengine, juu kesho kesho kutwa bakuye wapi? Kwako. Haleluya. Mama, tuko na mariage mwezi wa ngapi pale? Mwezi wa 8 tuko na nini? Na mariage. Daniel, tuko na mariage mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mariage mwezi wa nini? Wa 8. Sipende tuulizane tena hapa vita katikati yetu vinatoka wapi? Na hivi vita vinapotoka vinasababisha watu tunakuwa tunaingia mkanisa lakini moyoni tuko na kinyongo.
Fulani hakukuyaka ku mariage yangu, fulani hakukuyaka hivi, fulani. Unaona, Wakristo hawapashi, ndio vile vita hivi. Huku nimesimama nimeongea huku sana, nigeuke niende upande mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko mama, baba, uko na watoto wako. Wewe peke tu ndio unakuyaka kwa kanisa, batoto hawakuyaki kwa kanisa. Watu wengi pastor atasema nini? Sawa, acha niende tu. Vita katikati yetu vinatoka wapi? Kwa sababu hivi ndio vitafanya nini? Vitatusaidia. Vitasaidia hata nini? Hata kanisa. Vitasaidia hata kanisa. Sasa watoto wako wanapata tatizo, mmoja anapata tatizo. Swali yangu iko, kanisa ikuye kukuangalia weye ama ikuye kuangalia mtoto? Ikuye kuangalia weye. Haleluya. Hapana mtoto mwenye afikaji, ni mtoto wako, lakini haiko Mkristo wa kanisa. Au ni Mkristo wa kanisa vile kisi yeye akuyaki mama ndio anakuya. Tutatue. Leo tuko tunatatua leo. Mnasemaje? Eti mtoto anapita mneema nini ya wazazi. Eti kama hayapitisha miaka 18 huyu hangali kwa nani? Kwa baba au mama. Tutamhesabu tu kama Mkristo wa kanisa hata kama fanya nini afikaki. Lakini sasa tarehe miaka 18 inafika, anatafanya mariage. Kanisa ina huyu maraba mama huyu ndio ni mtoto wako, lakini hatumuonage kwa kanisa. Utatuletea tumubariki kanisa. Kanisa ikikatala kumubarikia ndoa vitakuwa hai. Vita kati yenu vinatoka wapi? Kwa sababu kanisa ikikataa kubarikia ndoa, nini itakuwa matokeo? Hii ndio inasababisha makanisa mnaona kundi imeenda. Hakukwagi vingine. Ni hivi vyenye tunayua. Kesho hawa wamegabulana. Alikatala kubarikia mariage ya mtu fulani, ndio maana sisi tunatoka. Ile kanisa ina ubaguzi. Mko mnaona vita kati yetu vinatoka wapi? Alikatala barikia watoto, alikatala kuombea, alikatala kufika, hawakufika kwangu, niliumwa, hawakufika kwangu. Uliumwa, hawakufika kwako, uliambia nani habari? Hivi fikiria, uko na rafiki yako mpendwa sana. Rafiki yako yule mwenyewe wewe unatia, unajua huyu ndio rafiki yangu na yeye anajua yeye ndio rafiki yako. Alafu asikie habari za kuumwa ama wewe usikie habari za kuumwa za rafiki yako mpendwa kwa mtu mwingine, utasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Utasema nini? Utasema ule rafiki anakupenda? Utasema nini? Alafu usipomwona ule rafiki tena unamlaumu. Eti niliumwa wiki mbili niko kwa kitanda, haukukuja kuniangalia. Ulifikisha habari? Ulifikisha habari? Mie nilinyang'anywa watoto, kanisa haikunisaidia. Ulinyang'anywa watoto, kanisa haikukusaidia. Uliambia kanisa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona makosa yenyewe tuko tunafanya. Alafu hii makosa tunashindwa na kujitambua ya kwamba ni makosa yetu. Tunashindwa na kujitambua kwamba ni makosa yetu. Tunakuwa tu tunashota kanisa vidole. Vita katikati yetu vinatoka wapi? Jamani, mbona wewe haupatikani kukanisa? Mimi TK sipati. Sina TK mwezi sikununua TK. Ndio sababu haupatikani kanisani. Kesho kufete ya Anuarite anakuwa iko nacheza. Ni TK ndio anakosa, ndio maana hapatikani kanisani? Hapana, eh? Alafu akipata shida kanisa mfanye nini? Munikope pesa. Oh, Samuel Anuarite alituma magari zikabeba watu.
Haleluya. Kesho sasa unapata shida. Jamani, mnikope pesa 10,000, mnikope 5,000. Kanisa gani ile inayoisaidianaki wakati wa shida? Mtu alikuwa iko mshida, bangiliangalia tu kwanza shida. Basi ngiliangalia hivi vingine, bangiliangalia tu kwanza shida. Ikiwa hatutabadilika Wakristo wenzangu, hatutajaza hii mabiti. Ikiwa hatutabadilika wewe na mimi kuchukua hatua zinazostahili, hatutajaza hii maviti. Kanisa itaendelea kuwa inarudia nyuma. Piga hatua yako unaopaswa kufanya kama vile Mkristo, ili utarajie kutoka kwa kanisa nako. Bwana Yesu asifiwe. Siyasema hapa eti nasema hii ni kosa fulani, hii ni kosa fulani. Jamani, hii hivi wenyewe nimetaja tuko tunavifanya sisi sote. Hakuna eti nitashota kidole hapa na mimi mwenyewe nikiwa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunavifanya hivi. Ndio maana Yakobo anauliza vita vinatoka wapi? Haleluya. Unapata nguvu ya kupigia nyota simu ya kumwambia mimi nimefiwa na shangazi yangu. Unashindwa hata nguvu ya kunipigia mchungaji, unashindwa hata nguvu ya kumpigia mwalimu wa kanisa mzee pale, unashindwa kama uliona sisi tuko wanaume ndio ukashindwa hata kumpigia mama Angel au mke wangu. Alafu baada ya siku inakuwa niliumwa, nilipata msiba, kanisa iko kuyaka. Bana kwaga banayua benye banaendaga angalia tu. Ingilikuwa ni kwa fulani bangilienda. Jamani, vita vinatoka wapi? Tupige hatua zinazostahili kabla giza haijaja, kabla usiku haujaingia, tukue tumetengeneza. Haleluya. Tuondoe wimbo ulio bora. Anatuambia ni wimbo ulio bora, hao ni kati ya Mhubiri na wimbo ulio bora mbili. Mmoja anasema ya kwamba tuondoe hawa wambweya wadogo wadogo ambao wanaharibu mizabibu, kwa sababu mizabibu yetu inatafuta kuchanua. Hawa wambweya, utu tu vitu tudogo tudogo ndio tunaharibu kanisa, ndio tunaharibu Wakristo, ndio tunahitaji kufanya nini? Kutuondoa. Usisubiri kumtambua mchungaji, usisubiri kutambua kanisa wakati ushakuwa mshida. Bwana Yesu asifiwe. Tusisubiri kuitambua kanisa wakati tuko mshida. Kanisa iko pale, ukiambia habari haikwaje naangalia, itakuja tu ikiwa tumeambiliwa habari. Lakini kama hatukuambiliwa habari, usitulaumu. Nakumbuka kwetu nyumbani ulikuwa unafanya ukipata msiba, kama mtu anapata msiba, hatua ya kwanza uliokuwa unafanya, sisi ambao tuliishi vijijini, hatua ya kwanza ulikuwa unafikisha, kama ni ya mwanaume unaambia baba yake, mama yake, unaujulisha wale wote, familia yote unajulisha. Unajua ya kwamba familia ushajulisha fulani, mwa ingine familia ushajulisha fulani, kisha unanyanguka miguu yako unaenda kwa mwami, si ndio hivyo? Au nyinyi mlizaliwa kijiji, mlizaliwa mjini. Unaenda kwa mwami, unafika kwa mwami, unajieleza, unamwambia tumepata nini? Msiba. Ndipo mwami atafanya nini? Atakuya. Lakini kama hukumwambia, hamukutuma habari kwa mwami, mwami ataikala nyumbani anasubiria akuje kuambiliwa. Hatusemi ya kwamba si ni ba mwami au ndio vyenye tunataka, hapana. Tunachopenda ni kwamba habari zote zinatufikishia. Tufikishie habari ya kwamba umeumwa. Fikisha habari kwa Wakristo wenzako ya kwamba umeumwa. Julisha kanisa ya kwamba una tatizo gani mbele ya wakati, ili kanisa ijue itasaidiaje. Haleluya. Sisi tunaisikianga tu kwamba nilikuwa na hii tatizo, niliumwa wiki 4, sikuonaga hata wa kanisa. Uliambia kanisa? Hakuambia kanisa. Mimi nilinyang'anywa watoto au nilinyang'anywa mtoto, kanisa haikunisaidiaka. Ulikuambia kanisa watoto walishaenda au mtoto alishaenda, kanisa inakwambia nini cha kufanya? Ulipenda kanisa tuende tukaambie sociale, leta baba watoto ubarudishe.
Hatuna ile uwezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ndo sababu tumepoteza wengi kwa sababu ya vitu vyenyewe havina vichwa na miguu. Tunekalia tu kuwa tunashota kanisa vidole, tunashindwa kuangalia upande wetu tumefanya nini. Na ndio maana imebidi haya maneno yaje leo, kwa sababu sipendi kesho tena nikupoteze. Haleluya. Mwambie jirani yako ya kwamba hatupendi kesho tukupoteze. Hatupendi tu kesho hapa tuone Anuarite huyu miezi 6. Anuarite mbona hupatikanaki tena? Mie niko tu. Kisha unaanza sikia kule. Mie, mie, mie. Unaanza sikilia mamie kwa watu. Pigia Anuarite biko ai, mie nikingaliki tu. Hatupendi kesho tukupoteze. Kwa hiyo tuangalie wakati kitu kinapotokea, tujifunze tumefanya nini, kuliko kulaumu. Bora ulaumu, lakini umepiga hatua zile ambazo zinahitajika. Ulifikisha habari kwa kanisa mwenyewe, ulichukua simu yako ukapigia watu simu. Sio unasikia mtu anasema mie niliumwa wiki 4 au niliumwa wiki 3. Muzile wiki 3 hakupigia vya Mungu simu, hakunipigia mimi simu, lakini alipata nguvu za kupigia Mama Rebeka simu. Alafu atulaumu sisi au amlaumu Mama Rebeka hakutuambia. Ilikuwa jukumu ya Mama Rebeka kutuambia ama ilikuwa jukumu yako wewe mgonjwa? Pale ulipopata nguvu za kumpigia, ungemaliza kukata simu unasema acha nijulishe na kanisa. Na pale unapofanya hivyo kanisa inasema hao watu wanathamini kanisa, wanajua kanisa yao. Lakini usipofanya hivyo hao watu kanisa nayo inakuwa inajiuliza kwamba maraba huyu mwenyewe hakutuambia kabisa, tungali naye pamoja ama tuko naye pamoja? Huyu ni wetu ama haiko wetu? Tutamalizia hii somo Yakobo 4 huko wiki zingine zijazo. Lakini kwa siku ya leo acha tumalizie hapa. Vita katikati yetu vinatoka wapi? Magomvi ndani yetu yanatoka wapi? Tujaribu kuwa tunafunga milango yote ile ambayo shetani anaweza akaingililia, ili vita visipatikane ndani ya watoto wa Mungu, ili vita visipatikane ndani yako, ndani ya wewe na jamaa. Haya mambo unayaona kama kuwa kama vile mambo ya kanisa, lakini sio tu kanisa, hata nyumbani mnakoishi, hata jamii mnaoishi, hata mke na mme katikati yenu. Tukikalia kuwa unaikalia tu kushota vidole, kushota vidole, hakuna kenye kitatengemana. Lakini kwa kunajiuliza ya kwamba nimechangia nini katika hili jambo? Mimi nilifanya nini? Je, hizi hatua nilizozifanya ndizo hatua zinazostahili? Je, upande wangu mimi nilifanya vitu vinavyostahili? Na zaidi ya yote unakumbuka kwamba Mungu alitusamee. Mungu angelikuwa na kushota shota kidole katika yote yale unayoyafanya, je, ungelikuwa bado ungali mzima? So ungelisema kwamba Mungu nazidi. Mungu nazidi. Acha basi na mimi nitoke hapa duniani, kama ingelikuwa na kushota kidole kila siku. Lakini Mungu anakurehemu, anakusamee katika yote, anakusamee. Na vile kisa anavyokusamee mtoto wa kanisa la Neema, ndivyo unavyohitajika na wewe kuwa na moyo wa kurehemu, kuwa na moyo wa kusamee. Wasamee wanaokukosea, kwa sababu ndivyo kisa alivyotufundisha. Vita katikati yetu vyatoka wapi? Tujiulize moyoni mwako, jiulize vita katikati yako vyatoka wapi? Vita kati ya wewe na wadogo zako vyatoka wapi? Vita kati ya wewe na wakubwa wako vyatoka wapi? Vita kati ya wewe na wazazi wako vyatoka wapi? Vita kati ya wewe na jirani yako vyatoka wapi? Je, ni juu ya lugha ya Kiswidi anakuja wewe usikie Kiswidi ndio inasababisha vita? Jiulize mwenyewe, vita katikati yako vinatoka wapi? Na Mungu atubariki. Acha kanisa nzima tusimame. Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute. Natengeneza eza maisha yangu, natengeneza Za maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija natengeneza maisha ya natengeneza za maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija twatengeneza za maisha, twatengeneza za maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute tayari. Yawezekana kuna mambo ambayo kanisa ilikutendea ambayo inahitaji uisamee kanisa. Yawezekana kuna mambo ambayo wewe umetendea kanisa ambayo inawezekana, ambayo inahitaji pia uombe rehema Mungu akusamee. Yawezekana umewakosea majirani, yawezekana umewakosea wandugu, yawezekana umekosea ama wamekukosea. Kitu muda kama na huu ni muda mzuri ambao utayasamee yote ili Yesu akija apate kukukuta tayari. Karibu kwa maombi. Baba Mungu akuitwa na kuitika, kimbilio msaada wa karibu. Tazama, umesema ya kwamba vita katikati yetu inatoka wapi kama sio kati ya mioyo yetu, kati ya tamaa zetu, kati ya wivu, katikati yetu Bwana. Vitu ambavyo vimo moyoni tunaomba isivyostahili, tunatamani kwa njia isiyostahili, ambayo Bwana inatufanya tuwe na vita mara kwa mara, ambayo inatufanya moja kwa mwingine kutoka. Tunatamani vyeo, tunatamani huduma tusizokuwa nazo, tunatamani karama tusizokuwa nazo. Tunashindwa pia hata kusamehe Bwana, ambayo inakuwa sababu ya kusababisha vita visiondoke ndani yetu. Tunafanya yale yaliyo kinyume cha mapenzi yako Bwana. Ninaomba damu yako itakase watoto wako, nikiwemo pia Bwana, utusafishe na kutuosha, utupe moyo wa kusamehe na moyo wa kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Kwa kila mtoto wa kanisa la Neema, tupe moyo wa kujijua na kujitambua, wa kujua kipi tunachostahili kufanya kwa wakati unaostahili, kwa ajili ya kurudishia utukufu. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini, amen. Acha Mungu akubariki mpendwa kwa kusikia neno la siku ya leo. Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu kwa matangazo.
Hatutachoka kukumbusha kwamba tutakuwa na ubatizo katika msimu huu wa joto. Kama utahitaji kubatiziwa, tunasema karibu sana, tuambie ili kwamba tufanye mpango wa ubatizo kwa ajili yako, itakuwa ni yenye kupendeza. Na pia tarehe 25 ya huu mwezi wa 4 ndio tutakuwa na ushirika, ule ushirika wa pamoja pamoja na wenzetu wa wazungu. Tutakuwa na ushirika wa pamoja kwenye sehemu katikati ya Tensta na Shista, na nafasi ambayo itaandaliwa kwa ajili ya kufanya huo ushirika. Tutafanya michezo mbalimbali kama vile tulivyofanya wakati tulikuwa sehemu moja upande fulani huu mwaka ambao umepita, na watu wamoja walicheza kabumbu, tukatumia chakula kwa pamoja, na ilikuwa vizuri na ilikuwa yenye kupendeza. Kwa hiyo tutafanya tena katika hizi siku ambazo ziko mbeleni. Itakuwa ni mwezi wa 4 au 5? Wa 5. Itakuwa ni mwezi wa 5, sio wa 4. Ni mwezi wa 5 tariki 20, tariki 20 mwezi wa 5 tutakuwa na huo ushirika. Tunashukuru sana wapendwa wetu kwa kushiriki katika ibada hii ya siku ya leo. Tuendelee kushirikiana na kufika kanisani mwa Mungu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu na kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Ni kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Asante sana, tunawashukuruni sana na karibu tena kwa siku nyingine, na Mungu atubariki sana. Asante. Nadhani tumemaliza, tunakaribisha msimamizi kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Tutakwenda kusimama wote tufunge kwa maombi. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya pendo lako na neema yako. Asante Yesu, maana umeonekana kuwa pamoja nasi kwanza tulipoanza hadi hapa ambapo tumefika, ambapo ni mwisho wa siku ya leo. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi na kuonekana kwako Yesu katikati yetu. Zama Mungu tunataka kutawanyika, tunaomba Mungu aonekane kuondoka na sisi. Yesu aonekane kutulinda na kutuchunga. Tunaacha wiki nzima ndani ya mikono yako. Onekana kuwa mlinzi wetu kimbilio, onekana kutupigania na kututetea na kutuepusha na mengi kimbilio. Na tutakapokutana tena Yesu, tutalisifu na kulihimidi jina lako. Asante Yesu Kristo, maana wewe ni mwema kila siku ndani ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.